Haya, kuna hao watu wawili ama vikundi viwili ambavyo nataka niweze kuvikemea siku ya leo. Haswa kikundi cha kwanza ni kikundi ambacho kinajua kwamba kanisa la Seventh Day Adventist limeanguka, lakini bado wamo huko ndani, ikiwemo akina Mokaya na wengineo, lakini wanajua SD imeanguka, lakini wako huko ndani. Sasa nyinyi mnaaminije matengenezo tunafanyia huko ndani na maandiko ni yapi? Kwa nini? Hakuna andiko la Ellen White linasema kwamba matengenezo yatafanywa katika kanisa la SDA. Kwanza unapogundua umegonjeka, papo hapo ndo unaanza kutafuta hospitali na kuenda hospitali. Sasa kama kanisa la SDA limeanguka tutafanyaje? Ezekieli aliambiwa kwamba wakati anapogundua nyumba ambayo aliyoko ndani yake imeasi, anaambiwa atoke asubuhi tena peupe hadharani mbele yake. Anaambiwa afunge virago tayari kuhamishwa. Hiyo ni Ezekieli 12:1. Kikundi cha pili, kuna hiki kikundi ambacho kiko lakini kinasema kanisa la Mungu halitawahi kuanguka. Nyinyi mumetoa maandiko wapi nyinyi jameni? Wana wa Israeli katika kitabu cha Samueli wa pili 3, Mungu alisema kwamba ataenda na wao milele. Lakini anasema hilo jambo na liwe mbali nami kwa kuwa wameasi sheria yangu na wamekataa kufuata agano tuliloweka pamoja nao. Hao ni wa kwanza, Mungu akawaacha. Mungu alikuja akashika kikundi kingine cha Wayahudi, wakashindwa kumfuata akawaacha. Siku ya leo alikuwa na Waadventista wa Sabato, walishindwa kufuata sheria zake, amewaacha. Sasa nyinyi mlitoa wapi tabia kwamba Mungu hawezi kuacha kanisa lake? Kwani hayo ambayo ameyaacha ni tofauti? Kisoma kitabu cha UL Yuhelo hapo hadi Luke ukurasa wa 137 ama 131 inasema kwamba wakati kanisa linapogeuka na kuacha agano ambalo waliliweka na Mungu, Mungu aache hilo kundi na kutafuta kundi lingine tayari kufanya kazi na wao. Inaendelea kusema kwamba haijalishi wamekabidhiwa ukweli na nuru ya namna gani, lakini leo mnatuambia SDA ndio iko na nuru na iwezi kuachwa na Mungu, lakini Mungu keshaiacha kitambo. Kitabu kinaitwa Testimonies 1T ukurasa wa 113, Biblia inasema Roho wa Mungu aliondolewa kanisani. Kwa hivyo kama wewe uko na hizo hoja mbili, wewe ujue unapotea, fuata njia ya kweli na utoke mapema.